Barabara ya 11 Tanga. Haidrat alikuwa barabarani kwa mwendo wake wa madaha, huku sura na umbo lake akiwa amejisitiri na baibui na ushungi. Alitembea polepole kama kinyonga. Nyonga ziligongana na kufanya wapita njia na wenye vyombo vya moto kumtumbulia macho. Haikuhitajika sura yake kuonekana. Huwa ni mrembo wa umbo tu lililosadifu uzuri wake. Mikono yake ambayo ilikuwa imechorwa kwa hina na urembo wa asili ilionekana na kuwafanya watu kumshangaa. Wasio na imani na wenye imani haba wadiliki kusema labda huenda ni jini ambalo lilikuwa mawindoni ili liweze kuwalaghai watu, hasa wanaume wenye tamaa. Milindimo ya makalio yake yalitosha kabisa kuwachanganya watu. Ni kama vile mwanamke huyo alikuwa akifanya makusudi, lakini la hasha, ukweli ni kwamba alijaliwa umbo jembamba juu na makalio. Unaweza kusema ni namba 8 au nyigu mwenye kijungu mchongoko. Pi pi pi. Ilikuwa ni honi ya gari aina ya Nissan Molano ambalo lilisimama hatua chache mbele yake. Kioo cha gari hilo jeusi kilishushwa na sura mwanamume ambaye alikuwa ni Mwarabu. Samani dada, unaelekea wapi? Lilikuwa swali la Mwarabu huyo ambaye aliongea Kiswahili vizuri. Mtaa wa pili, Haidrat alijibu kwa madaha yake aliyojaliwa. Kope na nyusi zilizokuwa zimewekwa vikolombwezo vya urembo zilichezesha chezesha na kumchanganya kabisa mwanamume huyo. Okay, naweza kukusindikiza? Hapana, nimeshafika, asante. Haidrat alijibu na kuanza kupiga hatua kuondoka. Samahani, nimekukera lakini nilikuwa na ombi moja tu kutoka kwako. Ombi gani? Haidrat alijibu kwa sauti yake ya mlegezo, sauti nyororo, sauti ya kudeka, ya kitoto, sauti iliyokolezwa na kukolombweza na mbwembwe za ujana. Mwanamume huyo alifungua waleti yake na kutoa business card yake. Alimkabidhi binti huyo na kumwambia, ninaomba unitafute mrembo. Kwa bahati mbaya huwa sina simu, samahani kwa hilo. Haidrat aliendelea kuonyesha kuwa ni mwanamke mwenye thamani ambaye kamwe hawezi kushawishiwa kirahisi hivyo. Mwarabu wa watu alitingisha kichwa na kutafakari kidogo. Alivuta kiburungutu cha fedha na kumkabidhi Haidrat. Hiyo utanunua simu na hakikisha unanitafuta. Mwarabu huyo aliongea kwa upole na kuondoa gari yake kwa mwendo wa kasi. Haidrat alibaki anashangaa tu, asielewe nini kimetokea. Aliziangalia zile pesa na haraka haraka alizisokomeza kwenye mkoba wake. Bahati ya mtende hiyo ichangamkie, usishangae shangae, alisikika kijana mmoja ambaye alikuwa amekaa pembeni yake. Haidrat alitabasamu, hofu ikampungua na sasa alianza kupiga hatua kuelekea mbele. Hofu ilimuisha, lakini taswira ya mwanamume wa Kiarabu ambaye ilionekana ni handsome na mtanashati iliendelea kumtawala. Haidrat ni miongoni mwa wanawake ambao walikuwa wakichanganya sana na kuvutiwa na wanaume wa namna hiyo. Alipenda wanaume weupe na wenye nywele, kwake walikuwa ni wanaume wa ndoto zake. Alivutiwa naye ingawa aliogopa sana. Huyo alikunja kushoto na kuingia kwenye nyumba moja. Karibu shosti yangu, karibu, nilijua utapotea, bado napakumbuka. Asante Husna, siwezi kupotea bwana, hata nikae kijijini miaka mingapi. Walifurahi na kuanza kupiga stori za hapa na pale. Haidrat hakusita kumuelezea hicho alichokutana nacho njiani. Hakumwambia kama amepewa fedha, lakini alimwambia amepewa namba amtafute au la. Bibie, umekuja wewe ni kifaa na nilikwambia kabisa usikae kijijini ukajipausha bure, wakati wewe ni kifaa. Ukija mjini wanaume watajigonga wenyewe. Ahaha. Ah, bana, mimi nimekuja kusoma huku mwenzio. Wote kwa pamoja walicheka na kuendelea na stori zao, huku rafiki yake huyo akiosha vyombo. Haidrat ni msichana aliyezaliwa miaka 20 iliyopita huko Handeni mkoani Tanga. Ni msichana aliyezaliwa na kukulia kwenye mazingira ya kijijini. Ni msichana ambaye ni mrembo wa sura na umbo. Ni miongoni mwa wasichana ambao kama angekuwa mjini basi tayari angekuwa na umaarufu mkubwa kwa uzuri wake tu. Alijaliwa vingi vya kuvutia ikiwemo nywele, miguu, wowowo kubwa. Ni msichana ambaye hali ya familia yao haikuwa nzuri sana kwa upande wa kipato. Tangu akiwa mdogo maisha yao yalikuwa ya kuungaunga sana na alisoma kwa shida sana mpaka alipofikia elimu ya form 4.
Hata isivyo bahati ya kubahatika kuendelea na masomo zaidi. Alipata maksi hafifu ambazo hazikumwezesha kupangiwa shule za sekondari za serikali. Hiyo ilimaanisha kwa kuwa familia yake haikuwa na uwezo, basi ataendelea kukaa nyumbani tu. Maisha yaliendelea na sasa dada yake alimshauri aende Tanga mjini ili aweze kutafuta kozi na kusoma ambayo baadaye itamwezesha kuajiriwa. Kiufupi alikuja Tanga kutafuta maisha. Hata dada yake hakuwa na maisha mazuri. Zaidi ni upendo tu, kwa kuwa ni ndugu yake wataweza kukaa pamoja na kusaidiana. Husna ni rafiki yake ambaye walisoma naye, lakini yeye alipomaliza tu alibahatika kuja mjini ambapo ndugu yake alikuwa na biashara ya kuuza mgahawa. Hivyo huyo Husna hakuwa na maisha yote zaidi ni kuungaunga na kusaidiana na ndugu yake katika kusukuma gurudumu la maisha. Husna alishakuwa mwenyeji kwenye jiji hilo la Tanga na si haba umaridadi uficha umaskini, kwani ukimuona huwezi kujua kama ni mwanamke ambaye hana mbele wala nyuma. Hadrat na Husna ni watu ambao wanapendana sana. Walipiga stori za hapa na pale kisha waliondoka kwenda kwa dada yake na Husna. Huko walikuta wateja wachache, hivyo waliamua kumsaidia vikazi vichache vilivyokuwepo. Walipomaliza waliaga na kuanza kupayunga huku na kule katika jiji hilo. Lengo lilikuwa ni kuangalia mandhari ya mji na kufurahisha maisha yao. Barabarani watu waliendelea kumshangaa Hadrat, maana hakuwa msichana aliyezoeleka machoni pao. Ukimuona tu kama we ni mwanamume lijali, basi lazima utageuka tu. Ni mwanamke ambaye alikuwa akishawishi sana machoni mwa wanadamu. Baadaye muda ulienda sana, na ikiwa ni fursa nyingine kwa Hadrat kurudi nyumbani. Alirudi nyumbani na kumkuta dada yake alisharudi. Waliongea na dada yake na alimueleza amepata chuo cha mambo ya utalii, lakini kitaanza kuchukua wanafunzi mara baada ya miezi mitatu. Hivyo Hadrat ilimpasa kuwa mvumilivu kwa kipindi hicho. Hadrat alimsimulia pia dada yake kuwa mchana wa siku hiyo alikutana na mwanamume wa Kiarabu na alimpa namba amtafute. Dada yake akamwambia asilaze damu maana maisha ya mjini ni magumu. Hapo Hadrat alinyanyua simu na kumpigia mwanamume huyo. Na huu ndio mwisho wa sehemu ya kwanza. Usikose sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nipende Tena.